Dagoretti, mkaribisheni Governor wa Nairobi City County, His Excellency Governor Johnson Arthur Sakaja. Karibu.
Asante sana. Ng'ando oye! Tusalimiane kwa hewa jameni, watu wangu wa Ng'ando na Dagoretti. Your Excellency, welcome to Ng'ando. Asante, naona mpaka ma CHPs wetu wako hapa, Your Excellency, na wako na furaha sana. Wameniambia, Your Excellency, wanapatanga siku hizi mara mbili ile allowance uliwapatia, wanapata ya Sakaja na wanapata ya Ruto. Yako inakujanga mbio sana, lakini zote zinaingia. Bwana asifiwe. We give God all the glory, kwa sababu mkasa ambao ulitokea umetuzalia matunda ya hii shule yetu ya Lenana School Primary. Tunashukuru sana ministry ambao walitoa milioni 40, CDF ambao walitoa milioni 20 kutengeneza hii shule. Watoto wetu ndio hawa. Mmefurahia shule mpya? Mtaanza kusoma leo. Unajua, Your Excellency, Nairobi mzima tunalisha watoto wetu kila siku dishi na county. Na leo hii tunapoanza hii shule pia wataanza kukula chakula leo, na ya leo hakuna hata shilingi moja watachajiwa. Wakiendelea tutawaregister, watapata hii saa. Hii saa ndo ya dishi na county, inaitwa Tap to Eat. Sawa sawa. Alafu Excellency, ukiona watoto wetu wamevaa uniforms tofauti, wachache peke yao ndo wako na uniform. Jana nilikuwa hapa, wazazi wakaomba niwanunulie uniform, lakini unajua Sele mdosi wangu yuko, hamtaki watoto wenu wanunuliwe uniform na rais. Wangapi wanataka rais awanunulie uniform? Mnataka uniform kutoka president? Your Excellency, hao watoto wako tunaomba uwanunulie uniform. Najua atasema ndio. Si unaona leo mdosi ako kwa mood mzuri sana. Umeona vile amevaa? Akivanga hiyo kaunda, unauliza kitu yoyote atakupatia. So kwa sababu amedunga hiyo kaunda ya pink, watoto watapata uniform leo. Ya pili, Your Excellency, vile Mheshimiwa Keji amesema ni ukweli, tumekuwa na changamoto sana na hii barabara ya Mama Wahu. Hiyo barabara ilianza zamani, the estimate of it is a bit high. Zile allocations zimefanywa mbeleni hazijaweza kumaliza hii barabara. Your Excellency, county tungekuwa na ile RMLF bado, Road Maintenance Levy Fund, we'd have sorted it out very quickly. But hatuna hiyo RMLF. Vile vile tu tumekuomba mambo ya uniform, tunakuomba Excellency, tukishirikiana ututengeneze tu hii barabara ya Mama Wahu, ili sasa mimi kama governor niwafanyie hospitali ama jambo lingine ambalo wanahitaji. Tumepata shamba kidogo karibu na kwa chief, ambapo nitapatia MCA wetu container tuanze kazi ya clinic ili tuhakikishe tuafikisha ikuwe hospitali hapo. Si mnataka hospitali Ng'ando? Si tunataka hospitali? Ama ni aje? Sasa wacha niwaambieni siri na mnisikie mzuri. Mnaona hawa watoto wetu ile shule wanaanza kusomea iko na baraka. Wakisoma kwa hii shule watakuwa madaktari, wanaweza kuwa mawakili, wanaweza kuwa gavana wa Nairobi kama mimi nilisoma hapa, na pia wanaweza kuwa waziri wa interior. Mnajua Kindiki alisoma pia haya hapa Lenana, na ako hapa na sisi leo hii. Yeye ni old boy wa Lenana School. Na sio Kindiki peke yake, pia gavana wa Mombasa anaitwa Abdul Swamad, pia yeye alisoma hapa. Situombee hiyo baraka ifikie watoto wetu, itawafikia watoto wetu. So wacha nisiseme mengi zaidi. Tunawapenda watu wa Ng'ando, nawapenda sana, na Walombotov, sawa sawa, na Walombotov na nawadhamini. Tutazidi kurudi. Your Excellency, utaniruhusu nimkaribishe waziri wa ati nursery. Ndio, by the way, Your Excellency, ECD pia kazi itaanza. Watoto wetu pia wakuje nursery. Nursery ya Lenana itakuwa hapa hapa, si ndio hiyo? Tutaanza na madarasa ambayo zitachukua watoto wetu kwa sababu kuna wengine bado wako nyumbani, si ndio hiyo?
So ECD county government itatengeneza hapa ECD ya Lenana School Primary so that it's a comprehensive school. Your Excellency, hii shule iko na ardhi kubwa 240 acres, hata inaweza kuwa na university hapa of Lenana. It is possible. So wacheni nimkaribishe waziri wetu wa education CS Machogu, tumpigieni makofi.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Rais. Leo ni siku ya kipekee kwa sehemu hii Mheshimiwa Rais, kwa sababu hawa watoto ambaye wamepata nafasi kuwa kwa hii shule walikuwa hawana pahali ya kusoma. Kutoka hapa mpaka Kang'ete, kutoka hapa mpaka Satellite, kutoka hapa mpaka huko Ngong School ilikuwa ni mbali sana. Kwa hivyo, kwa sababu ya hiyo.